Mambo vipi mwana United, karibu sana kwenye update za Manchester United, na moja kati ya taarifa kubwa na muhimu zaidi siku ya leo ni taarifa ambayo imeripotiwa na Transfer Football. Hii taarifa inamhusu Sir Jim Ratcliffe ikieleza kwamba Sir Jim Ratcliffe yuko tayari kuwekeza fedha yake binafsi ili kuweza kuisaidia United kuvikwepa vikwazo vya Financial Fair Play. Lakini pesa hii itakuwa ni tofauti na ile ambayo imewekezwa kwenye zile hisa asilimia 25, na pesa hii itatumika kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yote yanayohusu usajili. Bado haijatajwa ni kiasi gani, lakini kwa mujibu wa Football Transfer, Ineos chini ya Sir Jimmy wako tayari kuweka fedha hii binafsi ambayo itasaidia sasa kuvikwepa moja kwa moja vikwazo vya Financial Fair Play. Na kama pesa hii itawekwa, itakuwa imeisaidia pakubwa United kuweza kufanya usajili, hata kama sio dirisha hili, basi dirisha kubwa la sama inaweza ikawasaidia zaidi. Ifahamike Manchester hawana pesa kwa sasa ya usajili, ndio maana klabu imekuwa ikitafuta wachezaji kwa mkopo, huku Financial Fair Play pia ikiendelea kuwabana. Tumia kadri unavyopata. Timu imekuwa haina mafanikio, haichezi kwenye hatua kubwa za michuano mikubwa, kwa imekuwa haipati pesa nyingi zaidi. Lakini pia tunafahamu deni chini ya Glazer Family, kwa kuna mambo mengi. Kwa kama kweli Ineos chini ya Sir Jim Ratcliffe watawekeza pesa hizi, basi moja kwa moja watakwenda kuisaidia timu. Na taarifa inaeleza kwamba Sir Jimmy na watu wake wa biashara na ushauri wa kifedha wanaliangalia na jambo hili kwa ukaribu ili kuweza kuisaidia United kufanya jambo bora katika dirisha hili la usajili. Na hii ni taarifa nzuri ambayo kiukweli itakuja kuiboost United kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwenye taarifa za usajili bado hakuna taarifa kubwa kabisa ambayo inaendelea kuhusiana na usajili. Kuna ripoti kadhaa zikiendelea tu kuzungumzwa, na moja kati ya taarifa pia ambayo imeripotiwa na Football Transfer ni kuhusu United kumtaka Donyell Malen kutoka Borussia Dortmund. Donyell Malen ni raia wa Uholanzi na ambaye anatajwa kuja kuitumikia United katika dirisha hili, na inaelezwa pia inawezekana ikawa ni dili ya mkopo. Lakini changamoto iliyopo katika usajili wa Malen ni ule ule ambao umekwisha kuzungumzwa kwamba mchezaji huyu anasimamiwa na Seg, ambao Seg wanamsimamia Erik ten Hag, wanamsimamia Amrabat, wanamsimamia Rasmus Højlund. Kwa hiyo kwenye mazungumzo ya siku kadhaa zilizopita ulikuwa unaangalia ni kwa nini wachezaji ambao wako kwa wakala mmoja ndio ambao wameletwa zaidi United. Kwa hiyo dili hii pia kidogo kama ina mashaka mashaka, ina walakini, lakini tusubiri kuona kama huenda inaweza ikafanikiwa na kufanyika. Na tunafahamu kabisa taarifa za mapema mchana huu ni kwamba dili ya Sancho muda wowote leo hii itakuwa inatangazwa kukamilika, ya mkopo wa miezi 6 na atarejea United, na watu watafanya assessment ya kuangalia je, ataendelea kubaki au watamruhusu kuondoka. Lakini hii ni baada ya kurejea baada ya hiyo miezi 6 ambako anakwenda Borussia Dortmund. Taarifa nyingine ya usajili na mhusu kinda Giorgio Scalvini kutoka Atalanta ambaye imekuwa na yenyewe inajirudia sana, lakini imeendelea kupewa kipaumbele kwamba huenda kinda huyu akaja na ikiwekwa dau la pauni milioni 44 ili kuweza kumruhusu kutoka Atalanta na kutua Manchester United. Huu ni usajili ambao unatajwa sana na unaweza kutokea katika dirisha hili, lakini katika dirisha kubwa hii ni moja kati ya target za United ili kuweza kutengeneza sehemu nzuri ya ulinzi ambako tunafahamu Varane inawezekana akaondoka, John Evans mkataba wake ulikuwa ni mwaka mmoja, huenda pia na akaondoka. Erik ten Hag alikuwa hamuhitaji Maguire, hatuwezi kujua nini kitatokea, lakini tusubiri kuona. Kwa hiyo bwana mdogo Scalvini pia ni mtu mwingine ambaye anaendelea kuzungumzwa zaidi katika dirisha hili la usajili. Lakini taarifa nyingine ambayo inaonekana ni kwamba wachezaji takriban watano wote wataondoka United kwa mkopo katika dirisha hili, kama si watano mpaka sita. Tayari Don van de Beek ameelekea Ujerumani Frankfurt kwa mkopo. Jadon Sancho baadaye inaweza ikakamilika kwa mkopo akirejea kwenye klabu yake ya zamani ya Borussia Dortmund ambako alifanya vizuri kabla ya kuja United. Lakini inatajwa Facundo Perez ambaye anatarajiwa kuondoka. Nyota huyu wa timu ya taifa Uruguay Anaelezewa kwamba Sevilla imepiga hodi, lakini pia taarifa za leo na jana zilikuwa zinaeleza zaidi PSV ya kutoka nchini Uholanzi ndio timu ambazo zimekuwa zinamhitaji. Tunafahamu pia Hannibal amekuwa anataka kuondoka na ataondoka kwa mkopo, alikuwa anahusishwa na Sevilla, lakini kulikuwa kunaonekana Everton the Toffees wameingilia kati wakitaka kumbakiza nyota huyu. Kwa hawa ni nyota wengine ambao wataondoka kwa mkopo, lakini bwana mdogo Dan Gore pia anatarajiwa kwenda Birmingham kwa mkopo. Hali kadhalika bwana mdogo mwingine wa timu B Joe Hallin pia anatarajiwa kuondoka kwa mkopo. Kwa hiyo kunaonekana nyota kadhaa wataondoka kwa mkopo, huku wengine wakitarajiwa kutafutiwa namna ya kuondoka rasmi akiwemo Antoine Martial. Kwa hizo ndo update za kuihusu United siku ya leo. Like, share na comment, na usiache kusubscribe kupitia Local Content. Chao.